Na Mcatalunya, Nabii wa pili. Mzani wa maisha haujawahi kuelemea penye matatizo pekee. Hata changamoto haziletwi na matatizo pekee. Unaweza kumiliki ndoto nyingi za mafanikio kwenye usingizi wa juhudi na zisikuamshe licha ya kulala kwenye kitanda cha bahati. Fumbo lenye jibu zuri hutufundisha kuwa washindi wa kulisuluhisha. Pengine tatizo letu la leo limesimama katikati ya kioo kinachoonyesha kila kilicho nyuma na mbele yake. Kawaida namna ya kuishi hutuonyesha kusudio la tunavyohitaji, hali ya kuwa somo kubwa katika maisha yetu lipo kwenye ubao uliofutwa. Ni nani aliamini katika vipaumbele vyake? Ni nani aliyevaa alichokinunua zamani baada ya mafanikio yake ya sasa? Huenda fumbo la Zimbwe limesimama katikati ya kile alichokiamini, na subra imempa vyote, hata vile ambavyo hakuvitamani. Tuheshimu sana maamuzi kwenye wakati wa kuhimili umbali. Labda nyuma yake kuna faraja isiyofutwa na mbio za jasho lako. Sauti yenye kila kilio huishi nje na hisia za tabasamu. Mara nyingi huzuni inahitaji eneo la kujitawala, mbali kabisa na maumivu yaliyokosa machozi. Vita nyingi unazopigana ni zile za kuwaumiza wenye ndimi za woga. Mapambano yako ni motivation speaker ya waliochagua kusikiliza. Imani ya harakati zako kwenye kilinge cha mioyo yetu imeleta kila majibu ya tiba iliyokosekana ugonjwa wake. Kitu imara hudumu zaidi, ubora wako haujifichi Zimbwe. Siku nikiulizwa ipi tofauti ya wewe na wao, jibu langu ni wajifunze kutofautisha.